Panga basi.
Iza iza bro. Otherwise.
Sasa niko sawa.
Mhm.
Mapanga panga tulikuwa tumetoa boy wetu penye alikuwa at least tumeshampeleka place poa.
Sasa alikuwa kwa club ama alikuwa wapi?
Eh, alikuwa ametoka show ingine anaenda show ingine.
Oh, alikuwa ametoka shule ingine.
Eh, anaenda ingine sasa.
What the hell? Ilikuwa ni saa ngapi hapo?
Around 4.
4.
Eh, mas.
What?
4 5 hapo asubuhi.
What? What?
Tunaona
Mm.
mimi nikienda OC,
Mm.
polisi waliniambia Freddy ameumia.
Ameumia, eh?
Ameumia vibaya. So nilikuwa najua nitafika hapo nikiweka namba yake watu wamtumie do.
Okay. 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 Wewe ulienda saa ngapi asubuhi?
But kufika nikapata asubuhi kufika, kumbe amenidanganya maji. Watu hapo wanataka kuniambia amededi.
What the fuck?
So vile nimefika hapo nikapata amededi.
Eh?
Sasa hey, tena itakuwa.
Guys, it's a girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, leo ni Sunday na nini, mambo mengi inafanyika hapa Kenya. So guys, hebu usisahau na kusubscribe na usisahau na kufinya kengele pale chini. Watu wangu, kwanza tunaomboleza na tunasema pole sana kwa Eric Omondi. Mi kama nini content creator napeana pole zangu kwa Eric Omondi kwa kumpoteza ndugu yake Fred Omondi. Tumeona kwamba jana Fred Omondi ametuacha na inasemekana kwamba alipata accident. Watu wangu, ni kubaya, ni kubad. Yaani mi hadi sielewi kwa nini vijana wadogo wanapoteza maisha wakiwa wadogo. Mtu ana familia, mtu ndio anaanza nini, anaanza career yake, ikikuja kupeak ndio huyo anaangushwa. Kuna vitu mingi sana zimeongelelewa kwa mitandao. Ukiingia pale kwa Truth Watchdog tumeona vitu mob zimeweza kuongelelewa pale na mafans. Kuna watu wanaongea sana, lakini watu wangu, mi nasema pole kwa Eric Omondi na tunataka justice kwa Fred Omondi. Kwa mi niko na tu swali, niko na tu maswali kadhaa. Inasemekana kwamba Fred Omondi aligongwa na gari, mara amegongwa na nduthi, mara sijui amegongwa na nini. Yaani ni mambo mob yenye haieleweki. Lakini mtu akigongwa na gari, watu wenye wako hiyo area, mi naonanga watu wakichukua number plate. Kwani hakuna mtu alikuwa hapo alichukua number plate ya hiyo gari? Motorbike yenye ilimbeba bado hatujui huyo dere mwenye alikuwa amembeba ako wapi. So kuna maswali mengi sana imefichwa, kuna vitu mingi sana pale zimefichwa. Na kitu tu nitasema, si tunataka justice kwa Fred Omondi, kwa sababu vitu hazitakuwa zikifanyika hivi bure bure hivi, na watu wanaambiwa ni accident, unaambiwa ni nini, na hiyo accident yenyewe gari yenye ilimgonga haionekani, mtu mwenye alikuwa amembeba na motorbike haonekani. So hizo ni vitu zingine hadi hazieleweki. Tumbili, mi nashukuru Tumbili sana kwa sababu Tumbili ameongea kama mtu mzima, mtu ako anaona mbele. Tumbili ameuliza tu maswali kadhaa, kama aligongwa na nini gari, kwa nini number plate ya hiyo gari haijapatikana? Juu hamwezi niambia hakukuwa na watu, hamwezi sema hakukuwa na watu. Motorbike, Tumbili ameweza kusema huyu kijana hajawahi muona amebebwa na motorbike. Why? Hizi vitu mbona zinafanyika kwa vijana wadogo? Yaani vijana wadogo, Brian Chira ametuacha juzi, tukaambiwa ni accident. Yaani kifo imekuwa ya watu wadogo 30 kuenda chini, kutoka 20 to 30. Hao ndio vijana wenye wanatuacha. Hii kitu inahuzunisha sana. So kitu tu nitasema, si tunataka justice kwa Fred Omondi, tujue amekufa kwa nini, nini imeua Fred Omondi. Tumeona kwamba Eric Omondi amekuwa akisaidia Wakenya sana, amekuwa akisimama na Wakenya sana. Na ukiangalia pale kwa comment section, watu wangu, watu wanaweza kuongea vitu mingi sana. Watu wanaambia Eric Omondi, Ajiite ka mkutano, ajiulize kwa nini brother yake ameaga dunia. So mi ningeomba tu Eric Omondi afuatilie hii kesi vizuri, kwa sababu mtu haezi uliwa, mtu haezi uliwa kama kuku. Hii ni kitu inahuzunisha sana, ni kitu yani, ni kitu ya hey, ni kitu inahuzunisha sana. Mtu haezi uliwa kama kuku na achwe hivyo. Kwa nini watu walikuwa karibu hawakuchukua number plate? Maswali iko mob, lakini hiyo mambo tunaachia Truth Watchdog. Truth Watchdog ndiye atatuambia kenye kimefanyika pale, atakuwa anafuatilia kesi kwa sababu huku kwa barabara kuna CCTV na tungependa nini CCTV zifuatiliwe, kama aligongwa ijulikane ni gari gani, ijulikane vile nini kifo yake imehusikana na nini hivyo, na afanyiwe postmortem ndio kitu iweze kujulikana ukweli. Lakini maswali iko mingi pale sana kwa comment section. Ni vile mi sitaki kuongea sana juu ukiongea sana mambo inakuwa worse, eh? Lakini nini ukiamka tu, wewe ukiamka tu vizuri, ukienda job ama ukienda tu mahali umeenda, ukirudi vizuri, shukuru Mungu. Tumeona nini Fred Omondi kwamba juzi juzi Friday alikuwa na show kwa nini, nitawawekea hiyo nini yake, hiyo post yenye alikuwa amepost. Alikuwa na show, akatoka show, akaenda, alikuwa anaenda show ingine. Kwamba jana Vincent Mboya amepigia Eric Omondi akamwelezea nini ndugu yake alikuwa ametoka show 5, ilikuwa 5 am, ilikuwa 5 asubuhi ndio alikuwa anatoka show akielekea ingine Meru. So ndio alipata accident. Eric Omondi alipigiwa simu akaambiwa brother yako ni mgonjwa sana, amepata accident na ako kwa hosi nini Mama Lucy. So Eric Omondi alijitayarisha haraka haraka na akatoka akaenda Mama Lucy. Kufika Mama Lucy ndio anapata kumbe si eti ako hai, ako amekufa, ni vile walimdanganya hawakumwambia ukweli. Lakini tungetaka kujua kiini ya hii kifo, kwa sababu hamwezi kuwa mnatuambia eti mtu amefanya accident, hit and run na hii gari yenyewe haipatikani. Hiyo ni kitu hata haieleweki, hata hiyo hai make sense, hata mahali hai make sense. Mtu akigongwa na gari, kitu inafai kufuatiliwa ni gari gani imemgonga. Huyo dereva ashikwe na hiyo kampuni imlipe. Lakini si eti mtu anagongwa na gari na hiyo story inaishia hapo hivyo. Kwani mtu amekuwa mbwa? Mtu amekuwa dogi. Eric Omondi amesaidia watu wengi. So hii ni time, hii ndio time ya kusimama na Eric Omondi kama content creator. Hii ndio time ya kusimama na Eric Omondi vile amekuwa akisimama na Wakenya. Amekuwa akitetea watu. Juzi tumeona kwamba Eric Omondi amechukua Wakenya wakaenda kutetea nini? Wakaenda kutetea Wakenya pale parliament. So guys, mafans, watu wangu, hii ni time nzuri ya kusimama na Eric Omondi, na tunasema pole kwa familia na tunapea Eric Omondi pole sana. So justice lazima ifuatiliwe, tujue kiini ya huyu kijana, kifo ya huyu kijana, ndio mambo iache, watu waache kuona wengine wakiwa wajinga. Eti ukitaka kuua mtu unamaliza, hiyo kesi inaisha hivyo. Mtu hajakuwa kuku, mtu si umbwa. Mtu si umbwa. Vitu mob sana zinaongelewa pale mtandaoni, vitu mingi sana. So wewe ukiona tu video iko na Eric Omondi na huyo Fred Omondi, ingia kwa comment section ndio utaona vitu mob vile watu wanaongea. Hatuwezi ongea hapa, mi sitasema kitu, mi kitu tu nitasema ni justice kwa Fred Omondi. Guys, tupatane tena kwa next video. Hii ni kitu ya kuhuzunisha sana, kumpoteza kijana mdogo kama yule ni uchungu sana. Na huyu kijana alikuwa creative sana, alikuwa comedian mzuri, alikuwa anasaidia watu wengi kwa industry, alikuwa na roho safi. Ni kijana alikuwa roho safi tu. Yaani mimi nishaienda nini theater, nikapata na huyo yule kijana, nikamuongelesha, nikaona ako roho safi, tukabonga, tukapiga story.
Alikuwa kijana roho safi sana, na hii kitu ina nini, inauma kumpoteza kijana mdogo, kijana mwenye alikuwa anataka kusaidia upcoming, anasaidianga upcoming. Tumeona amesaidia Tumbili, Tumbili mwenyewe amejiongelea pale, Terence. So mi hadi sina mengi ya kusema. Hiyo ingine tuachie familia na tuachie Watchdog ndio aweze kufuatilia ile kesi, tujue kwa nini huyu kijana aligongwa na gari na gari ikakimbia. Guys, tupatane tena kwa next video, na usisahau na kusubscribe na usisahau na kufinya kengele. Road to 5K.
These men have tortured me and Kenyans are laughing. Every time they arrest me, they're enjoying it.